True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Basi msikilizaji, jamani, nimetembea katika moja kati ya magereza ambayo nilikuwa nimepangia kwa muda mrefu sana, na leo hii nimejaliwa kufika katika gereza hili. Nilipotua tu nilikwenda computer lab. We, magereza yetu yameimarika sana sana. Nimekwenda kwa computer lab, nimepata zipo computers tele, sehemu nzuri. Ndugu zetu ambao ni wafungwa wako kule ndani wanajifunza. Ni jambo la busara sana, maanake ina maana kwamba mtu akitoka hapa aje kwa ulimwengu huu wa nje, tayari ana akili za ulimwengu wa nje, ana skills na anasonga na wakati. Ni gereza lipi ninalolizungumzia?
Kitengela Prison.
Kitengela Prison. Naambiwa kuna nyama tele, wacha nione kama nitapakuliwa nyama baadaye. Karibu kwa makala ya True Story. Tuanze tusikie ndugu yetu ni lipi lilompelekea yeye kuwa hapa. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Na wewe bro?
Mi ni Kennedy Mutinda.
Weta?
Kennedy Mutinda.
Kennedy Mutinda.
Yeah.
Watindata.
Nesa.
We mfungwa.
Yeah. Naendelea poa.
Najua ushawahi kuingia kwa computer lab yenu.
Hata mimi ni mwanafunzi hapa.
Pia wewe ni mwanafunzi hapo?
Yeah.
Manake mna computer lab nzuri, nzuri sana. Naona unapendeza.
Yeah.
Sidhani kama umekaa hapa, ni kama ndio umekuja tu juzi.
Hapana, nimekaa jela.
Umekaa?
Nimekaa sana.
Sana?
Nimekaa sana, nilishikangwa mwaka 2010.
2010.
Nimekuwa Kamiti Prison for life sentence. Nilianzianga law court, nikaenda mpaka High Court, High Court ikanikataa. Nikaenda Kenya Court, Kenya Court ikanipunguzia miaka, ikanipea miaka 30. Sasa naye jela ikakuja ikanitolea, kuna third remission huwa inatoa. Baada ya kutoa hiyo ikawa imebaki 20 years. 20 years ukitoa ile miaka umekaa jela, ambapo nimekaa all for 13 years na miezi karibu 8 hivi. So ikawa kifungo imefungua. Sasa siwezi kaa jela kubwa, nikatolewa jela kubwa, nikaletwa hizi jela ndogo. Nimetembea, nimetolewa hapo nikapelekwa Kamiti Medium. Kutoka Kamiti Medium ndo nikaletwa hapa Kitengela Prison.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulipofungwa mara ya kwanza baada ya hukumu kutolewa ulipelekwa Kamiti.
Nilipelekwa Kamiti Main.
Jina kubwa hiyo.
Kufika Kamiti Main sikukaa, nilikaa muda wa miezi 2. Baada ya miezi 2 nilitolewa hapo nikapelekwa Shimo la Tewa.
Mombasa.
Yeah, nilikaa Shimo la Tewa, ikawa Shimo la Tewa kulikuwa na exchange ya wafungwa huko. Nikatolewa huko pia, nikapelekwa Manyani Prison. Manyani Prison nikakaa, hiyo ni kuanzia 2013. 2013 nikatolewa hapo, nikarudishwa tena Kamiti Prison. Kamiti Prison ikawa kulikuwa na furugu kidogo yenye ilikuwa ya 2013. Hiyo furugu ilisababisha sasa tukaumwa transfer kutoka Kamiti Main nikapelekwa Naivasha Main Prison. Kupelekwa Naivasha nikakaa kidogo. 2015 nikapelekwa Kodiaga Prison nikakaa kidogo miezi 6 nikapelekwa Kibos. Sasa kutoka Kibos Prison nikatoka nikakaa kidogo nikaletwa nikapelekwa King'ong'o, jela ya King'ong'o, Nyeri Prison. Kutoka Nyeri Prison ndo nililetwa sasa Kamiti Main Prison tena nikarudi hapo. Hapo ndo senda huwa watu wanarudishwa wakizunguka jela zingine zote, mwisho senda inakuanga ni Kamiti Main Prison. That's why inaitwa Kamiti Maximum Prison. Yeah.
Ila jela ambazo unazitaja wewe ni zile kubwa kubwa ndugu yangu.
Ni zile jela kubwa.
Umezunguka kwa jela kubwa zote?
Zote nimezunguka zote.
Manake tangu nianze kuzungumza na wafungwa na kuanza kuhusika zaidi kwa ukaribu zaidi na magereza, ndo nimegundua kuna zile zinaitwa jela kubwa na kuna hizi za wastani hizi.
Sasa hizi ni Yeah, kuna medium na kuna main.
na jela ndogo pia.
Na pia vile vile kuna tofauti ya maximum na main prison. Maximum prison inategemea na ile ulinzi iko pale inatoshana aje. Vile vile maximum prison kuna zile jela huwa inabeba. For example kama Kamiti Maximum Prison huwa inabeba tuseme kama wale watu wako na kesi za terrorist, kuna wale waraguzi wa madawa za kulevya, wengine ni foreigners wametoka nchi za nje, wale wanashikwa na zile kesi za wategaji nyara hao, zile kesi kubwa kubwa kwa sababu ya security. Ndio maana huwa inaitwa maximum security prison. Unaona?
Naam.
Sasa kuna ile main prison, ndio ni jela kubwa, inaweza beba idadi ya jela kubwa, lakini imebeba ile idadi ya ule mtu ambaye amefungwa kifungo kubwa.
So kama ule mtu amefungwa kuanzia 30 years kwenda juu, na iwe ni miaka 30 years, inamaanisha kuna chuma hiyo ni 30 years kuanzia 1 mpaka 30, kumaliza 30 years bila kupunguzwa. Vile vile kuna 30 years unakuta umefungwa 30 years but iko na remissions. Ikipunguzwa na ile remission ya jela inakujanga 20 years chuma. That's why umefungwa 30 years but sio 30 years real. Kuna ya jela ambayo huwa inatolewa ambapo ni remission, utaserve 20 years. Unaweza pelekwa main prison, but ukikaa kidogo utatolewa hapo, utaletwa medium prison ambapo huwa inabeba miaka kidogo. So haiwezi beba mtu wa kifungo mrefu, huwa anapelekwa jela hizo huku. So hawezi kaa medium. Na vile vile kifungo ikipungua kule ukiwa jela kubwa unapelekwa medium. Chuma haiwezi ingia medium. Ikiwa ni 20 chuma huwezi ingia medium. Utaenda main prison.
Utaenda prison.
Yeah.
Asante.
True Story.
Yeah.
Wow, inapendeza sana kwamba ndugu yetu Kennedy Mutinda ametufunza. Unajua unanishangaza maanake umetembea kwa jela nyingi na umekuwepo kuwepo kwa muda tangu umeniambia 2010, kwa hiyo ni miaka kama 13 hivi.
Yeah. Yeah.
Ila hujaathirika popote. Kwa hiyo gereza zetu siku hizi ziko vizuri.
Sijaathirika popote.
Nakuona.
Unajua mawazo ya mtu huwa ndio inampeleka kulingana na ile kiwango ambacho wewe unahitaji wewe mwenyewe. Vile vile ukiingia jela na ukubali ulifungwa, ulivaa hii nguo, hakuna vile utaathirika. So ile kitu ya maana ukiingia jela ni ujikubali kwamba ulifungwa, but ukijiweka na stress wewe mwenyewe ndio utajiumiza. Ukikubali na utii sheria zenye zimewekwa katika ile magereza, sioni kama vile kuna vile utakuja kuathirika.
Tufanye kitu kinaitwa flashback.
Yeah.
Sasa turejeshe mawazo yetu nyuma. Mutinda Kennedy alikuwa ni mtu aina gani? Ulikuwa unafanya nini na maisha yako kabla kushikwa 2010?
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa mtu nikiwa nimeajiliwa. Nilikuwa na miaka kidogo sana nilipoacha shule. Nikiacha shule nilikuwa na miaka 15 na niliacha shule nikiwa class 7. Hatukuwa na upato. Kitu cha kwanza mimi ni yatima, sina wazazi wote.
Pole.
Na mimi hata kukua kwangu nimekuwa bila kujua wazazi wangu. Sijawahi waona wala kuwajua ni wagani. Bali huwa nilikuwa naambiwa na nyanya yangu waliaga dunia nikiwa mdogo, ambapo sikuwa najijua.
Mdogo.
Sababu hata kunyonya nimenyonya maziwa ya nyanya yangu ndo nikakua.
Pole. Umefanyaje?
Nimenyonya maziwa ya nyanya yangu ndo nikakua.
Pole.
So niliachwa nikiwa mdogo, hata yeye pia
Mdogo. Akaaga.
so nikaachwa nikiwa peke yangu. Wale ambao nilibaki na wao hawakunishikilia. Ilifika mahali ikawa sasa hakuna mtu wa kunishikilia, sababu hata masomo nilikuwa nahitaji sana nikiwa mdogo. Sababu hata wakati niliingia gerezani nilianza kujifunza masomo, nimejifunza masomo. So nilishikana tu na marafiki, nikapewa kazi mahali. Na wakati nilipopata hii kazi nikiwa miaka 15, nilienda nikapata kazi kwa mwajiri wangu mmoja huko Kangundo, kazi ya nyumba ya boma ya kuchunga ng'ombe, vile vile kuchunga shamba, yani kama shamba boy.
Kwa kama shamba boy vile.
Yeah.
Unakata miti hapa, unapalilia maua pale, ng'ombe, mifugo wapate maji, chakula, hivyo.
Yeah. Yeah.
Naam.
Ako na watoto, vile vile ako na wasichana watatu. Na wale wasichana walikuwa wanaenda shule, walikuwa primary vile vile. Sasa unajua ile age yangu na yao ilikuwa moja. Ilimpelekea mpaka siku moja ikawa sasa tumekuwa urafiki nao wasichana wake. Siku moja alienda akaniacha nyumbani na wale wasichana. Sasa unaona ile age moja sasa ni ile kushirikiana tu, ni ile tu urafiki ya wasichana na yani boyfriend na kijana. Ikawa tu tuko urafiki na wao. Sasa
By urafiki unamaanisha urafiki ama dating?
yeah, dating no.
Dating.
Yeah.
Na sasa unaposema dating, naomba nijue hili. Wasichana ni watatu, ni
Mmoja wao katikati yao.
Naam.
Sasa katikati ya ule mmoja mwenye tulikuwa na date na wao, yeye tulikuwa na date na hiyo siku, kwamba ile siku ikawa sasa ndio siku yangu ya kukutana naye kimapenzi. Unaona? Ndio siku yangu ya kwanza na yeye. Sasa unajua ilikuwa ni mchana, mama hayuko. Sasa mama si amekuja jioni. Kitendo ilikuwa ni mchana na mama amekuja jioni. Kitendo haikujulikana hiyo siku. Ilijulikana kesho yake.
True Story ndani ya Jambo Kenya.